Wanasimba wameitwa wakaitika kuonyesha kwamba ubaya ubwela, ubaya umerudi. Itakuwa ni mechi ambayo inakutanisha wao na APR kutoka Rwanda, Simba Sports kutoka Tanzania. Hawa ni mabingwa wa ligi kuu kandanda Tanzania bara mara zaidi ya 20 wakichukua ubingwa huo wa ligi, lakini leo wanakutana na mabingwa tena kutoka Rwanda ambao wapo katika dimba la Benjamin Mkapa, uwanja wa Taifa, ukipewa hadhi hiyo kuwa ni uwanja wa Taifa kwa sababu ni uwanja ambao unaweza kubeba mashabiki wengi kuliko uwanja wowote hapa nchini Tanzania. Ni uwanja ambao uko sambamba na uwanja wa Uhuru, zamani ukitambulika kama uwanja wa Shamba la Bibi, ukiwa unamilikiwa na kikosi cha jeshi kutoka Abdalla Twalipo. Simba ni timu kubwa. Simba ni timu yenye mashabiki wengi, ukiachilia mbali kuwa na haijabeba ubingwa wa ligi mara tatu mtawalia, lakini bado mashabiki wake waliweza kujaza uwanja siku tatu kabla ya leo. Hii ni moja ya hamasa kubwa ambayo wanayo wanasimba wenyewe wakisema ubaya ubwela, yani ubaya umerudi, na hii ni lugha ya Kizaramo ambayo hawa ni wenyeji wa jiji la Dar es Salaam, jiji lenye harakati, jiji lisiloisha pilikapilika za hapa na pale. Huo ni mwonekano wa mashabiki na namna gani watu wameitika na wameitwa wakaitika katika uwanja huu katika shughuli hii. Ama hakika Simba ni mfalme wa mwitu, lakini leo anathibitisha kwamba sio mfalme wa mwitu tu, hata nchi kavu pia anaweza akafanya makubwa. Katika dimba la Benjamin Mkapa ndipo ambapo uwanja wa nyumbani wa Simba Sports Club. Simba wamefanya mengi makubwa hapa, wakiwaadhibu wapinzani mara kadhaa. Watu wengi waliokuja Mkapa walishindwa kujua kwamba hapa ni wapi, lakini Simba waliwathibitishia kwamba we are the lion of the jungle, sisi ndio simba wa mwituni, we are the king of the jungle, sisi ndio wafalme wa mwituni. Simba Sports Club, brother sister, hii ni zaidi ya burudani ambayo itakuwepo katika dimba hili la Benjamin Mkapa, ikitanguliwa na sherehe za Simba Day, ambayo hili ni tamasha liliasisiwa takriban miaka 10 iliyopita, na leo watu wanakwenda kushuhudia usajili mpya na utambulisho mpya wa wachezaji na benchi la ufundi likiongozwa chini ya mwalimu Davis Fadro aliyekuwa kocha msaidizi wa Raja Casablanca ama Raja Athletic Club ya pale nchini Morocco, na hawa ni mahasimu wakubwa wa Wydad Casablanca, lakini leo anawatumikia wana Lunyasi Simba Sports, lakini wakiwa na sajili zao kabambe, wakileta nyota mbalimbali kutoka Ivory Coast, kutoka Zambia na mataifa mengine ya bara la Afrika. Kubwa kuliko jana wamemtambulisha golikipa kutoka nje ya mipaka ya Tanzania ambaye atakuwa akisimama langoni mara baada ya golikipa wao nambari 1 Ayub Lakled kupata majeraha. Simba wanakuja na kikosi chao ambacho wamesafisha kikosi cha zamani, wao wakisema ilikuwa ni bodi ya korosho, lakini sasa hivi wameleta wachezaji wapya ambao watakuja kuing'alisha Simba, watakuja kuirudisha kwenye ufalme wake, ubaya ubwela. Simba iliyowahi kufanya makubwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa inarudi tena.